نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بالله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Maudhuuna ma'akum liyawm, leo hii maudhui yangu pamoja na nyinyi, anwani yake itakuwa ni yauma alqiyamati fil Islam, siku ya Kiyama katika itikadi ya Uislamu. Bihasbi almu'taqadi alislami, yauma alqiyamati au yauma alakhir huwa yaumu alhisab. Kwa itikadi aqida ya Kiislamu, siku ya Kiyama au siku ya mwisho au siku ya hisabu huwa nihayatul alami wal hayati dunya, ndio mwisho wa ulimwengu na pia uhai wa dunia vilivyoko duniani. Wayashtariku alislamu fi hadha al-i'tiqad, Uislamu au wanashirikiana na Waislamu katika itikadi hii maa diyanati al-Ibrahimia. Uislamu unashirikiana katika itikadi hii ya kwamba siku ya Kiyama au siku ya mwisho au siku ya hisabu kwamba ndio mwisho wa ulimwengu na uhai wa dunia. Wanaoshirikiana na Uislamu katika kuamini hivyo ni dini ambazo ni za kizazi cha Ibrahim pia, kama Mayahudi na Manaswara na Masihia. Mayahudi pia wanaamini kwamba kuna siku ya mwisho.
Japokuwa imani ya kwamba kuna siku ya Kiyama ni tofauti kulingana na namna mtu anavyoiandaa siku hiyo. Na Masihiyun, wafuasi wanaojinasibisha na Masihi, Manaswara hawa pia wanaitakidi kwamba kuna siku ya Kiyama, pamoja na kwamba wao itikadi yao ni tofauti. Wao itikadi yao ni kwamba siku hiyo ni siku ambayo Yesu au Nabii Isa ndiye atakuwa hakimu wa kuwahukumu watu, na atamchukua kila yule aliyeamini kwamba yeye kasulubiwa pale msalabani kwa ajili ya kuchukua dhambi zao. Hiyo ndio itikadi ya Manaswara, imani ya msalaba. Kwa hiyo wanaamini kuna siku kama hiyo, lakini imani yao ni tofauti na imani tuliyokuwa nayo sisi juu ya siku hiyo. Wa huwa mawidu alhukmi walhisabi alakhir lilbashari inda Allah. Hiyo siku hiyo ndio siku ambayo ni ahadi ya hukumu na hisabu ya mwisho kwa wanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhakika wake ni huo. Wa bihasbi almu'taqidi alislami, na kutokana na itikadi ya Kiislamu, fa inna ahdathahu, kwa hakika matukio yake, tashmulu inhaa hayai kulli albashari wal makhluqat, kuna kusanya umwisho wa uhai wa kila kiumbe, yani kila mwanadamu na viumbe wengine. Kutokana na itikadi ya Kiislamu ni kwamba tukio hilo linakusanya pia kuwa kwamba ndio mwisho wa uhai wa wanadamu wote na viumbe wengine. Hilo tukio la Kiyama hilo. Thumma yub'athu wa yaqumu albasharu min mautihim wa yanshuruna min quburihim thumma yu'raduna lihisabi alilahiyya, yani kisha hao viumbe wanadamu na viumbe wengine wanafufuliwa, na atasimama mwanadamu kutokana na kifo chake, yani mauti yake, kutoka katika makaburini, wafufuliwe kutoka katika makaburi yao. Thumma yu'radhuna lilhisabi alilahiyya, kisha wahudhurishwe kwa ajili ya hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqumu Allahu azza wa jalla indaha bijazai almu'minin almuwahidina biljanna. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waumini wale waliompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani yao na matendo yao, kwamba ni yeye pekee, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye, atawalipa pepo. Walkufari walmushirikina binnari, na waliokataa hili, wale waliopinga kwamba Allah ni peke yake kiimani na matendo, wakawa wao wanaamini kuna Mungu zaidi ya Allah, halafu wakamshirikisha na miungu wengine kiutendaji, wao watalipwa moto, kuingizwa motoni. Wayusamma biyaumi lqiyamati, na inaitwa siku ya Kiyama, liqiyami lamwati fihi, kutokana na kwamba waliokufa wanasimama ndani ya siku hiyo, min mautihim, kutoka katika kufa kwao. Ay yab'athuhum wa dhalika lihisabihim wa jazaihim.
Anawafufua Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kuwafufua ni ili wahisabiwe na walipwe. Wayuminu almuslimuna aidan, Waislamu pia wa kweli wanaamini kwamba yauma alqiyamati lahu alamati tasbiqu huduthahu. Wanaamini pia waumini Waislamu wa kweli kwamba siku hiyo ya Kiyama ina alama zake ambazo zinatangulia hilo tukio. Kabla ya tukio lenyewe kuna alama ambazo zitatangulia hilo tukio. Watusamma biashirati saa, alama hizo ndio zinaitwa alama za Kiyama au alamati yaumil qiyamati, au alama za siku ya Kiyama. Wa tuksamu ila alamati sughra wa alamati kubra, na hizo alama zinagawanywa vigawanyo viwili. Dalili hizo za Kiyama, kuna dalili ndogo za kukaribia siku hiyo na kuna dalili kubwa ambazo zenye kuonyesha kwamba siku hiyo inakaribia. Ndugu zanguni, hii siku ni siku ambayo ni nzito mno, hajapatapo mwanadamu au kiumbe yoyote kukutana na siku kama hiyo. Na kutokana na ukubwa wake na uzito wake na yaliyo ndani yake miongoni mwa matukio ya kutisha, Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwa majina tofauti tofauti mengi. Hakuna sehemu nyingine au jambo lingine ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, ukiacha yeye mwenyewe nafsi yake kujiita kwa sifa nyingi na majina mengi, hakuna tukio lingine ambalo amelipa majina mengi kama tukio hili la siku hiyo. Hii ni dalili ya kuonyesha uzito na ukubwa wake. Min asma'i alqiyamati fil Qur'ani, miongoni mwa majina ya Kiyama, yani ya siku hiyo, yaliyoelezwa katika Qur'ani ni mengi mno, tutataja baadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma alqiyama, yauma alqiyama linaitwa yauma alqiyama. Allah anasema la uqsim biyaumi alqiyama. Hapa kimekuja kiapo, na hapa kwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anapofikia akatanguliza kiapo kabla ya kutaja jambo, hicho kinachoapiwa ni kitu ambacho uzito wake hauwezi kutambulika kwa sisi, ni uzito mzito mkubwa, hatuwezi kuutambua. Kwa hiyo anasema la uqsim biyaumil qiyama, na hapa kwa siku ya Kiyama. Hiyo yaumul qiyama katika Qur'ani imetajwa mara 70. Siku ya Kiyama, yaumul qiyama fil Qur'ani madhkuru au dhukira 70 marra, imetajwa mara 70. Hebu chukulia Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake na uzito wake, akitaja jambo kwa mara moja tu ni jambo zito mno, lakini yaumul qiyamati kaitaja kuikariri mara 70 ndani ya Qur'ani. Halafu inaitwa yaumul akhir, yaumu al-akhir, yani siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, innama, kwa hakika si vinginevyo, ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir Hakika wale wenye kustahiki kuisimamia na kuiendesha misikiti ya Allah ni wale ambao wamemwamini Allah na siku ya mwisho. Akataja yaumul akhir na sifa zao nyingine kwa faida. Kwanza, wao wanamwamini Allah, ukweli wa kumwamini na kuiamini siku ya mwisho, ukweli wa kuiamini. Halafu waqama swalata wa ata zakata, si hivyo tu, wakasimamisha swala, ukweli wa kuisimamisha, na wakatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah. Na pia sifa yao nyingine, nyoyo zao hazijajaa hofu, hazina hofu juu ya kiumbe mwingine yoyote zaidi ya Allah. Hofu zao wanazielekeza kwa Allah, kumwogopa yeye. Wanadamu wengine au viumbe wengine si wa kujaziwa hofu katika nyoyo. Anayefaa kuogopwa ni Allah. Anasema Allah, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao na asa ya Allah ni hakiki. Allah akisema huenda, hiyo ni hakika. Huenda hao watakuwa katika wenye kuongoka, yani hao ndio wenye kuongoka. Jina lingine la siku ya Kiyama limeitwa al-akhira. Al-akhira, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Hivi kuna mtu mpumbavu ambaye amepumbazika kikweli kweli kuliko yule ambaye anaichukia mila ya Ibrahim? Hakuna mtu mpumbavu wala mtu mjinga wala mtu wa hovyo kuliko yule anayeichukia mila ya Ibrahim, dini ya Ibrahim, isipokuwa yule ambaye safiha nafsahu, ameipumbazisha, ameifanya jinga nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, Allah anasema kwa hakika tumemchagua huyo Ibrahim duniani, wa innahu fil akhirati, na hakika yeye akhera, ndani ya akhera, la mina salihin, atakuwa katika wema. Dhukira kwanza hiyo yaumul akhir imetajwa katika Qur'ani mara 26. Halafu al-akhira imetajwa ndani ya Qur'ani mara 111, ili tudiriki uzito wa jambo tunalolizungumza. Halafu pia miongoni mwa majina ya siku hiyo inaitwa ad-darul akhirah, daru al-akhirah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Pamoja na kwamba darul akhirah pia limetumika kama pepo, pepo ya Allah, lakini iko wapi? Inapatikana lini? Siku hiyo. Anasema Allah, tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhera, nyumba ya mwisho. Naj'aluha, tumeiweka au tunaiweka, tunaijalia, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, kwa wale ambao hawataki ukubwa wa kujikweza duniani, vyeo vya kidunia, kwamba wao wanaonekana wao duniani ndio wakubwa, ndio wazito, ndio wenye jaha, ndio wenye nini. Hatuwataki hao, hatuwaandalie akhera watu wenye kibri, watu wenye kujiona wako juu kuliko viumbe wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo pepo tumewawekea siku hiyo ya mwisho kwa wale ambao hawataki uluwan, ukubwa, utukufu, fil ardhi, hapa ardhini, wala fasada, wala hawafanyi uharibifu, wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Kwamba limetajwa hilo katika Qur'ani mara 9. Halafu jina lingine as-saa, as-saatu. As-saatu ni muda fulani, muda maalum, nao umetajwa katika Qur'ani mara 39. Halafu pia imeitwa siku ya Kiyama yaumul ba'thi, yaumu alba'thi, yani siku ya ufufuo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mara mbili katika Qur'ani. Katika aya ya Suratu Rum, waqala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil qiyamati ila yaumil ba'thi fahadha yaumul ba'thi walakinnakum kuntum la ta'lamuna. Aya hiyo hapo imetaja yaumul ba'thi ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani mara mbili. Jina lingine ni yaumul khuruj, yaumu al-khuruj, yaumul khuruj, siku ya kutoka. Hiyo siku ya kutoka, siku ya kutoka katika makaburi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yasma'una sayhata bilhaqqi dhalika yaumul khuruj, siku watakaposikia usauti mkali ambao ni wa kweli, sauti kali, na kuja kwake ni kweli, kitakuja. Hiyo inaitwa yaumul khuruj, ndio siku ya watu kutoka katika makaburi. Ndugu zanguni, yote haya ni majina ambayo kutokana na uzito wa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaita. Halafu pia inaitwa Alqari'a. Alqari'a, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Alhaqa, suratu Dahri, na suratu Alhaqa, kadhabati Thamudu wa Adu bilqari'a. Na hiyo imetajwa ndani ya Qur'ani mara 4. Halafu jina lingine la siku hiyo yaumul fasli, yaumu alfasli, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina hilo mara 6 ndani ya Qur'ani. Hadha, anasema katika Qur'ani, hadha yaumul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun, hii ndio siku ya kipambanuzi ambayo nyinyi mlikuwa mkiikadhibisha. Wanaokadhibisha siku ya Kiyama ni wengi. Kuna wengine wanakadhibisha kabisa kwa mdomo, wengine wanakadhibisha bilisani alhali, kwa kutoikubali kimatendo, kwa sababu hana habari yoyote ya kuandaa chochote kutokana na siku hiyo, huyo anaikadhibisha. Halafu jina lingine yaumuddin, yaumu ad-din. Hiyo yaumul fasli imetajwa katika Qur'ani mara 6, yaumuddin imetajwa katika Qur'ani mara 10, na ukisoma suratul Fatiha utakuta maliki yaumiddin, maliki yaumiddin mara 10 ndani ya Qur'ani. Pia imeitwa as-sakha au as-sakhatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaati as-sakha, imeitwa pia siku ya, inaitwa swakha pia. Halafu pia imeitwa at-tamatul kubra, at-tamatul kubra, fa idha jaat at-tamatul kubra, hiyo imeitwa hivyo pia. Halafu imeitwa pia miongoni mwa majina yake yaumul khasrati, yaumu alhasrati, yaumul hasrati, siku ya hasara hiyo. Faandhirhum yawmal khasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Anasema kwamba waonye na uwaonye wao siku ya hasara, pale ambapo mambo yatahukumiwa, wa hum fi ghaflatin, hali ya kuwa wao wako katika kughafilika, wa hum la yu'minun, hali ya kuwa wao hawaamini. Watukufu wa Islamu, Haya yote ni majina ambayo Allah anayataja katika Qur'ani kueleza ukubwa na sifa ya siku hiyo ya Kiyama ambayo iko mbele yetu na hakuna namna ya kuiepuka. Na siku hiyo hatosalimika isipokuwa man ata Allah biqalbin salim, yule aliyekuja mbele ya Allah kwa moyo uliojisalimisha. Ni vipi kujisalimisha kwa Allah? Ni kujisalimisha katika maamrisho yake ukayafata na ukaacha makatazo yake. Hapo unakuwa umejisalimisha mbele ya Allah. Ndugu zanguni, miongoni mwa majina ni Al-Ghashia. Al-Ghashia, anasema Allah, hal ataka hadithu al-Ghashia. Yaumul khulud, miongoni mwa majina yake yaumu al-khulud, yaumu al-khulud. Anasema Allah, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Hiyo ndio siku ya kuingia katika, ndio siku ya kudumu, yani kudumu katika neema ya Allah. Ukiingia hutoki, sio kama hizi neema za duniani. Na miongoni mwa siku ya majina ya siku hiyo ni Alwaqia, kama alivyosema Allah, idha waqa'atil waqia, ambayo imetajwa mara mbili ndani ya Qur'ani. Halafu inaitwa yaumul hisabi, yaumu alhisab. Waqala Musa inni utu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu yawmal hisab biyaumil hisabi. Katika Qur'ani yaumu alhisab inaitwa hivyo pia. Halafu inaitwa pia yaumul wa'id, yaumu alwa'id, yaumul wa'id, wanufikha fi suri dhalika yaumul wa'id. Na pia inaitwa yaumul azifa, yaumu alazifati, yaumul azifati, majina yote ya siku ya Kiyama. Na inaitwa yaumul jam'i, yaumu aljam'i, na ikaitwa alhaqa, na ikaitwa pia yaumu tanadi, yaumu talaqi, yaumu taghabun. Haya majina ya siku hiyo ambayo tumeisema kwamba ndiyo siku ya mwisho ya uhai wa dunia na vilivyomo, na ndiyo siku ya hisabu, siku ya jazaa ambayo watalipwa muwahidun, wale waliompokesha Allah watalipwa pepo, na waliomshirikisha watalipwa moto, wataingizwa katika moto. Ndugu zanguni, hiyo ni baadhi tu ya majina yaliyotajwa katika Qur'ani juu ya hii siku. Ndugu zanguni, siku ya Kiyama haina namna ya kukwepa, na hakuna atakayesalimika siku hiyo isipokuwa yule ambaye ameiandalia. Na muda wenyewe wa kuandaa ndio huu muda ambao wanadamu wameghafilika, wameshughulishwa sana na kuifukuza na kuitafuta hiyo dunia, sio kuandaa akhera. Wao wako katika kukimbiza ili waishi vizuri hapa katika hii dunia, bali hawapo katika maandalizi ya kule wanakokwenda, wakati ambapo haya maisha ya hapa ni mafupi mno, ni maisha ya kupita. Tumeletwa hapa si kwa ajili ya kuishi, bali tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kupimwa, kupewa mtihani. Ayyuna minna ahsanu amala, ni nani katika sisi ana matendo mazuri? Matendo mazuri ni yale aliyoyaamrisha Allah, ili angaliwe nani atajitahidi kuyafanya. Na tukaletewa mitihani mingi ili iwe ndiyo sababu ya sisi kupimwa, ni nani ambaye hatubabaishwa na mitihani kama hiyo, badala yake akashikamana na maandalizi yake ya kule anakokwenda. Wengi katika wanadamu wamefeli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze tuwe katika wale ambao wanaiandalia siku hiyo. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islamu, katika kuendelea kuzungumzia siku hii, kipengele hiki kifuatacho tunataka tuonyeshe ithbatu almaadi, yani alqiyam, kuthibitika kwa kurudi kwa mwanadamu, kurudi katika siku hiyo ya Kiyama. Ithbatu almaadi, almaadi ni yale makao ya daima, kwamba wanadamu watarudi katika akhera huko siku ya Kiyama ambayo ndio makao ya daima, kuthibiti kwa siku hiyo. Hunaka aladidu min albarahini alaqliya wanaqliya allati tuthbitu dharuratu wujudi almaadi. Kuna dalili ndugu zanguni, dalili alama tofauti tofauti nyingi ambazo dalili hizo za kiakili tu, hata kabla ya mtu kusoma chochote, za kiakili tu, halafu na naklia ambazo zinanakiliwa katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zenye kuthibitisha ulazima kwa hali yoyote, ulazima wa kuwepo siku ya Kiyama. Zipo dalili al-adillatul aqliya, sasa za kiakili, dalili za kiakili, hata kwamba kwa mtu tu akikaa akitumia akili yake, yani yamlazimisha kwamba siku hiyo ipo, yamlazimisha hivyo. Adillatul aqliya za kiakili kwanza, ithbatul maadi min khilali sifati albari at-ta'ala ka sifati alhikmati wal adli alilahiyya. Kuna mambo mawili. Sifa ya Allah ni kwamba yeye ni mwenye hikma, ni hakimu, na pia yeye ni mwadilifu. Hakuna anayemsingizia wala kuna watu naam, kwa mfano ule wajuzi aliyesema kwamba hakuna Mungu, Mungu ni Mungu wa aina gani? Anakubali, anaona dhulma, wengine wanadhulumu wengine, au Mungu wa aina gani ambaye anamtoa mtu kama huyu ambaye anatetea wanyonge? Hayupo huyo Mungu, ni maneno tu. Sasa hata huyu pia ilikuwa kama angetumia akili yake ingemlazimisha kuamini kwamba kuna siku ya Kiyama na Allah yupo, kwa sababu hiyo dhulma inayofanyika katika huu ulimwengu, dhulma inayofanyika katika huu ulimwengu, na ikiwa muumbaji wa ulimwengu ni Allah na twamsifu na sifa ya uadilifu na kwamba yeye ni hakimu, ni mwenye kuhukumu vizuri, hadhulumu yoyote, kweli hii dhulma itaachwa hivi hivi? Atakuwa sasa uadilifu wake uko wapi? Na huko kuhukumu vizuri kuko wapi? Kutafanyikia wapi? Huo uadilifu wake utafanyikia wapi ikiwa hapa amewaachia wanadamu wanauana na kudhulumiana? Kuna mahakimu ambao wanahukumu kinyume cha ile haki ilivyo katika mahakimu wa kibinadamu, anachukua haki ya huyu anampa yule. Haya mambo yaachwe hivi hivi tu, yaishie tu hewani kwamba basi mambo yamekwisha, watu wamekufa? Hapana, hakuna kitu kama hicho. Ikiwa tunaamini kuna muumba halafu ni mwadilifu, aache hivi hivi? Kuna mijitu hapa duniani, mpeleke mahakama utakaompeleka, ukifika yeye kakutangulia, anajuana na wote, anajuana na wote. Na kuna watu ambao ni viongozi wa dunia, wako juu ya sheria wanavyojiona wao. Sheria hizi, kanuni za kilimwengu zinazotungwa, kuna kanuni zinawalinda kwamba huyu hashtakiwi. Kuna zamani, muda mrefu uliopita, tulikuwa tusikia haiwezekani kumshtaki mtu aliyeshakuwa rais, ambaye amewahi kuwa rais. Leo hii tusikia rais amefungwa huko gerezani na wafungwa wengine.
Ni watu kubadilisha zile hukumu. Kuna kitu kinawalazimisha kuzikalia na kuzibadilisha na kuzirekebisha. Lakini hata hivyo wala haufanyiki uadilifu. Aweza kuwa hata huyo ahukumiwe kwa dhulma pia. Kuna dhulma chungu nzima ambazo zapita katika ulimwengu huu. Wengine wananyamaza tu, maana anaona kutajisumbua mpaka lini. Anaamini kwamba kuna siku ambayo ile haki yake iliyochukuliwa na mtu mwingine itarudishwa. Kwa hiyo akili inatulazimisha tuamini kwamba kuna siku ya Kiyama kutokana na yanayofanyika hapa ulimwenguni, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yatasifu bilhikma, anasifika kwa hikima, walhakimu, na kwamba ndiye mwenye kuhukumu kisawasawa. La yasduru anhu fi'la batilan la hadafa minhu, haipatikani kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala matendo ambayo ni ya bure bure, ambayo hayana lengo, hayana lengo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala eti kaumba viumbe kama hawa na dunia kama hii na vikaweka kila kitu katika dunia, halafu viwe ni upuzi tu kwamba ameumba tu, nendeni huko mkacheze mnavyotaka, mkimaliza huko basi anayemaliza muda wake basi amekwisha, kwamba yaishie hapo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, hivi nyinyi mnadhani kwamba hakika si vinginevyo kwamba tumekuumbeni abathan, kwa batil, bure bure tu, kwa kimchezo, kwamba tumeumba kwa ajili ya upuuzi, mchezo tu, kwamba hakuna sababu, hakuna lengo la ninyi kuumbwa. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba ninyi hakika kwetu hamtorejeshwa. Mwamini hivyo? Mnadhani hivyo kwamba nyinyi mmeumbwa tu basi kwa ajili ya kuja kukidhi tu furaha zenu za nyoyo zenu na kutumia tu vile vilivyomo duniani, mkafukuzana navyo, mkafurahi, mkastarehe, halafu yaishie hivyo hivyo, kwamba mmeumbwa kwa ajili hivyo na kwamba kwa Allah hamtorejeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia, anasema katika hiyo aya kwamba fataala Allahu almalikul haqq, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu mno, yuko juu na ni mfalme wa kweli. Ameepukana na kufanya kazi bila malengo, kazi za upuuzi upuuzi tu akafanya akaacha. Ameepukana na sifa hiyo. Kwa hiyo, kwa vile ameepukana na sifa hiyo, hata nyinyi hamkuumbwa bure bure. Hata hii dunia haikuletwa tu kwamba watu wale na kunywa na kufurahi tu, watafute mapesa yao na wajenge majumba yao na magari mazuri na ndege na kila kitu, basi yaishie hivyo hivyo tu. Allah subhanahu wa ta'ala ameepukana na sifa za namna hiyo, hasifiwi hivyo, hayuko hivyo. Kwa hiyo lazima kwamba tutarudishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dalili tu za kiakili, ukikaa ukifikiria kwamba kweli hivi yaweza kuwa kwamba tu hizi dhulma ziishie hapa. Mimi nimedhulumiwa kweli kweli, hii dhulma niliyodhulumiwa mimi nitalipwa lini? Na ikiwa Allah ni mwadilifu, lazima kuna siku ambayo imewekwa. Sasa hiyo ni kiakili. Ndugu zanguni, adalilu athani wa huwa al-adalatu ilahiyya. Dalili ya pili ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqriruhu anna al-adla huwa ihda al-makamati al-ujudiyya athabitati alladhati albari at-ta'ala walladhi huwa i'ta'u kulli dhi haqqi haqqahu. Miongoni mwa dalili ya pili ni kwamba ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ana sifa ya kumpa kila mwenye haki haki yake. Wal adil La yadhlimu wala yajur, aliye mwadilifu hadhulumu yoyote, aliye mwadilifu hadhulumu yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni adil, hadhulumu yoyote. Sasa ikiwa hadhulumu yoyote, akasema katika hadithu al-Qudsi, inna Allah kad harrama ala nafsihi dhulma. Kama si hadithu al-Qudsi ni hadithu nabawiya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allah harrama dhulma ala nafsihi waja'alahu bainakum muharraman fala tadhalamu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma kwake yeye mwenyewe, kwamba hadhulumu yoyote wala haikubali dhulma kwa waja wake. Kwa hiyo msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kaiepusha nafsi yake, yani hataki dhulma, amejiharamishia, amejizuilia. Maana ya kuharamisha kujizuilia, amejizuilia na dhulma, kudhulumu yoyote. Halafu hiyo hiyo dhulma akaijalia kwenu nyinyi wanadamu kwamba ni haramu. Kwa hiyo kudhulumiana kumeharamishwa, japokuwa leo ndio mtindo wa maisha kudhulumiana, na mpaka wale wenye kudhulumu wengine wajiona ndio wajanja zaidi duniani. Wao wajiona ndio wajanja, ndio waerevu, wenye akili, wakati ambapo wenye kudhulumu ni wenye kujiangamiza, ni wenye kujiangamiza hapa duniani na huko akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma lidhalimina min ansar, wenye kudhulumu hawatakuwa na mwenye kuwanusuru siku ya Kiyama. Wao ni watu wa kuangamia tu. Dhulma iwe ndogo iwe kubwa, ittaqi dhulma fa inna dhulma dhulumati yauma alqiyama, ogopa sana dhulma, kwa sababu dhulma ni giza siku ya Kiyama. Hivyo ndivyo ilivyo. Na mtu mwenye kudhulumiwa hapa duniani hata kabla ya huko, Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqu da'wata almadhlum, ogopa sana malalamiko ya aliyedhulumiwa. Falaisa bainahu wa baina Allahi hijaban, huyo mtu mwenye kudhulumiwa yani hana kizuizi kati ya yeye na Allah. Akilalamika Allah anakubali. Utamwona mtu anaharibikiwa na kuwa katika hali ambayo yani ni mbaya, anaangamia kutokana na nini? Na dhulma alizozifanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma kwake yeye, wala haitaki hiyo dhulma kwa waja wake. Wa binana ala dhalika, kutokana na msingi huo au na jambo hilo, faladlu ilahiyya yaktadhi an yakuna hunaka maadan, ni kwamba uadilifu wa kimungu wa Allah unalazimisha kuwe kuna siku ambayo ni ya mwisho, siku ya kurudishwa. Yuhakamu wa yuhasabu fihi jamiu nnas, wahukumiwe na wahesabiwe watu wote ndani ya siku hiyo. Fayuthabu fihi almuti, atapewa thawabu au atapewa jazaa siku hiyo mwenye kutii. Wa yuaqabu alasi, na ataadhibiwa yule mwenye kuasi. Wa adami au adamu husuli almaadi, na kwamba kule kukosekana kwa siku hiyo ya Kiyama yastalzimu husuli dhulmi, hiyo inalazimisha kuwepo dhulma, kwa sababu hizi dhulma zitakuwa sasa zimeachwa hivyo hivyo. Ikiwa hakuna siku ya mwisho, basi hizi dhulma zitakuwa zimeachwa hivyo hivyo, na ikiwa dhulma zitaachwa hivyo hivyo, basi itakuwa hiyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni mwadilifu na ni hakimu itakuwa haipo, na ni jambo ambalo halipo, haliwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametukuka na ametakasika yeye mwenyewe na sifa zake hazina mapungufu. Ndugu zanguni, huu ni mwanzo wa kuzungumzia yaumul qiyama. Tumeona kwanza Tueleze itikadi ya Kiislamu juu ya hilo na jinsi siku hiyo ilivyokuwa kubwa, majina yake yamekuwa mengi mno. Allah ameita majina tofauti tofauti. Halafu jambo la tatu, dalili za kiakili na dalili za kitabu. Hatujazungumza dalili za kitabu, tumezungumza za kiakili hapa. Kwa hiyo biidhnillahi tutakuja kuendelea na kueleza dalili za kitabu kuonyesha kwamba siku ya Kiyama ipo. Halafu tutazungumzia nadharayati haula haqiqati almaadi, nadhariyati, mitazamo tofauti tofauti kutokana na siku ya Kiyama. Halafu tutaeleza sifatu yaumil qiyama, sifa zake sasa siku hiyo, siku ya Kiyama kutakuwaje. Halafu tueleze hizo alama ndogo na tueleze alama kubwa. Na yote haya ndugu zanguni ni kutaka kumthibitishia mtu ajue kwamba mbele yake kuna siku inakuja. Siku hiyo hakuna namna ya kunusurika isipokuwa kwa kuyafanya yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Kabla ya kushuka katika mimbari hii, pia na kuhimizeni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini zisikusahaulisheni mali zenu na watoto wenu mkaepuka mambo ya Allah. Dhikrullah ni yale yote yanayohusu Allah aliyoyaamrisha na kukataza na yenye kupelekea kukamilisha mambo hayo. Msibabaishwe na hizi mali na watoto mkasahau kuyashughulikia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun, na wenye kufanya hivyo hao ndio wenye hasara, wale ambao watasahaulishwa na utafutaji wa mali na kutunza mali na kuzishughulikia mali na watoto, ikawa ni sababu ya wao kuepuka mambo ya Allah, kutoyafanya kikamilifu, ikawa wao wana vizuizi. Vizuizi vyake shughuli zake, hashughulikii dini ya Allah. Wenye kufanya hivyo wanaambiwa ni wenye hasara. Na akasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul mautu, na toeni mapema haraka haraka vile tunavyokuruzukuni kabla mmoja wenu hajajiwa na kifo. Kifo, watu wanakufa kila mmoja na siku yake. Sasa wewe fanya haraka utoe kile alichokupa Allah, utoe katika dini ya Allah kabla ya siku hiyo haijakujia. Fayaqula, akawa sasa mtu analia anasema, laula rabbi laula akhartani ila ajalin karib, unaonaje Allah, nakuomba nizidishie muda kidogo ili nifanye nini? Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Yani jambo analolilia arudishwe, arudishwe kwa ajili ya nini? Kwa vile ameacha mali nyingi huku duniani, kaacha mapesa benki, mengine yalikuwa nyumbani na mali chungu nzima, eti analia arudishwe ili akatoe. Haombi kwanza arudishwe ili akaswali wala akafunge wala akaage wake zake na watoto wake na jamaa zake yani yeye anaomba tu arudishwe akatoe. Leo hii unakuwa mgumu wa kutoa, ulichonacho umefukia kikweli kweli, unaacha kutoa, na uko na uhai wako na akili zako na uwezo wa kutoa nchako unakimiliki, lakini eti siku ile ukifa unalia urudishwe ukatoe. Kwa hiyo toeni ndugu zangu, toeni, hautopata hasara kwa ajili ya kutoa. Allah anasema wala yuakhira Allahu nafsan, na kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hatoicheleweshea mtu yoyote kumuongeza kama anavyolalamika eti aongezwe muda. Idha jaa ajaluha, sasa muda wa kufa umefika, wewe lia utakavyolia kwamba nirudishe nikatoe, waomba urudishe ukatoe tu, hautopewa hata dakika moja ya kutoa, ya kurudi ukatoe.
Pamoja na hivyo, Allahu khabirun bima ta'malun, Allah anajua yote mliyoyafanya. Wewe umeacha zimejaa kule nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa kuliko zile spidi za upepo, ule upepo unaokwenda, anatoa kuliko spidi za upepo. Na siku yuko katika firashul mauti, kitanda cha kufa, maradhu mauti, saa ile yuko katika mwisho mwisho, ataka kufa, anamuuliza mke wake Aisha radhiallahu anha na wake kwa ujumla kwamba nina nini, mali gani mimi ndani ya nyumba yangu, nina nini? Akaambiwa kuna dinari 7. Hizo dinari 7 hata sijui hesabu yake, tuchukulie kama kuna 7,000 ndani ya nyumba. Huyo ni rais wa Waislamu, rais wa wanadamu, sio wa Tanzania, wa wanadamu wote. Tena kapewa risala ya Allah aje kuiwakilisha, na ni kiumbe ambaye amesamehewa madhambi yote yaliyopita na yajayo, kasamehewa. Anauliza, hivi mnamiliki nini mimi katika nyumba yangu, katika nyumba zangu hapa duniani nina nini? Akaambiwa sab'atu dananir, kuna dinari 7 tu. Akamwambia, nenda ukazitoe haraka kabla sijakata roho, kazitoe haraka, kazitoe sadaka haraka, wape haraka wenye kuhitaji kabla sijakufa, kafanya jambo hilo. Wale wakawa wanashughulishwa na yale mauti na ile ugonjwa wa Mtume. Mtume anaonekana huko katika hali mbaya, wanapewa amri katoeni pesa, wanaona jambo la kumshughulikia yeye ni kubwa zaidi kuliko kwenda kutoa zile pesa ndani ya nyumba. Wanaona si tutazitoa tu. Akashikwa na ule ulevi wa mauti, kapoteza fahamu, halafu kapata fahamu, akauliza tena, hivi zile pesa mmeshazitoa? Zile dinari 7 alizoagiza mzitoe, mmeshazitoa? Wakasema tumeshughulishwa na kukuangalia wewe, hatujazitoa. Kasema kazitoe haraka. Vipi Muhammad atakutana na Mola wake na ameacha mali duniani dinari 7? Wewe una ngapi kule benki? Na mali ngapi unazo hapa duniani? Je, ukifa utasemaje mbele ya Allah? Halafu unaziacha zinatumiwa. Yani wewe hata kabla ya kuzikwa gari ile jamaa anaanza kupiga mahesabu, nani ataishika? Hata wake jamaa amekaa anaanza kufikiria usiye mpazinde ya anafikiria nani atachukua mke mdogo na vitu kama hivyo. Wewe hujazikwa, wanaanza kutafuta akaunti ya benki, nani anaijua, wanaanza kuhangaika na vitu kama hivyo. Wewe hujazikwa, umepoteza umri wako wote kuvitafuta, umeviacha huku, unakwenda kule ukawe maskini kuliko maskini yoyote ambaye unamjua hapa duniani. Ili usiwe maskini, ndugu yangu, tanguliza kile unachokitoa wewe ukakipeleka kule, unakitumia peke yako huko, hakuna mtu utakayetumia pamoja naye. Lakini sasa hivi tunaona kama mchezo tu, bana, sasa mimi nikitoa, ashaitanu yaidukumul faqra. Siku zote shaitani anakutisheni na ufukara, ukitoa bana utapungukiwa. Huyo huyo anayekutisha na ufukara, kuna sehemu anakuelekeza ukatoe ambazo hazina faida ya aina yoyote. Kwa hiyo tuzinduke ndugu zanguni, tuna mambo chungu nzima hapa ya kuyaendesha ili hizi ibada zisimame. Kunahitajika mambo mengi hapa msikitini, kuna taa, kuna maji, kuna usafi, kuna mambo mengi, kuna walimu wenye kusimama kutufundisha dini yetu, watoto wetu na wake zetu ambao tunao sisi, sio bure bure hivi. Hebu tutoeni ndugu zanguni, kila mmoja aone jambo hili la fahari kuitumikia dini yake kutoa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika arhamar rahimin. Faqimis salat.